Raila Odinga has warned President William Ruto that he will not succeed in making the country a one-party autocracy. Raila was speaking at Jubilee Party headquarters on today after Political Parties Dispute Tribunal suspended Jubilee Party's decision to expel its Secretary General Jeremiah Kioni and Vice Chairperson David Murathe. The Azimio leader accused Ruto of trying to make Kenya a one-party autocracy by bribing opposition MPs, claiming that ODM lawmakers who went to State House were each paid 5 million Kenyan shillings.
Tumeona vitisho ambayo inatoka kwa serikali ya haramu ya Bwana Ruto na vibaraka vyake. Wanajaribu kurudisha nchi hii chini ya utawala ya chama kimoja. Wanajaribu kuvunja vyama vingine vya kisiasa. Tumeona wabunge ambayo walichaguliwa na wananchi ndani ya vyama ambayo ziko chini ya muungano ya Azimio wakipelekwa kwa mnada kule Ikulu. Wengine wanasema ati wanaenda kule kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo Ikulu. Wale wanaenda kushauri ya tumbo yao. Na tunajua ya kwamba kila mmoja akienda kule anapewa shilingi milioni 5. Hiyo milioni 5 akichukua hata hapeleki kwa watu wake. Hiyo ni kwa ni yake ya kibinafsi.
Raila further stated that Ruto was a student of late President Moi, who failed to make Kenya a one-party state. He added that just like Moi failed, he too will also fail. The Azimio leader stressed that Kenyans can't allow being taken back to the era of one-party autocracy.
Tumewambia Bwana Ruto, wewe ni mwanafunzi wa Nyayo na baba yako alijaribu na hakuweza. Hata wewe mwenyewe utajaribu na hutaweza. Wakenya wako macho. Wakenya wanajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Wakenya hawezi kukubali kurudishwa katika utawala ya kimabavu ya chama kimoja. Hii demokrasia Wakenya walikufia, na Wakenya bado wako tayari kumwaga damu kulinda hii demokrasia.
Raila further added that Azimio will continue to hold public barazas across the country starting this coming Friday, February 17, 2023.
We remain unbowed. We refuse to be intimidated. We will not succumb to blackmail. The threat to our democracy, the regime's don't care attitude to suffering of our people, the attacks on the rule of law and constitutionalism, and the push to silence critical voices at a time the country needs them, are our reason to push back. To this end, our people's barazas shall continue. We confirm that we will hold baraza in Kisii tomorrow. We will have a people's baraza in Kisumu the next day, on Saturday. Then we will proceed to Mombasa for the same on Sunday, 26th of February, 2023. In between, we will hold interdenominational prayers at the Jeevanjee Gardens on Wednesday, 22nd February, 2023.